Kuwa mchungaji kutoka kanisa mimi naitwa El Shaddai. Mke wangu anaitwa Mama Mwana. Tuna watoto watatu. Wetu wa mwisho anakuwa na miaka 25. 25. Ameeneza sasa 25. Ukisikia mwenzako kama mtoto wake mwisho njoo wa 25, asi amekuwa baba wa komala ule. Baba mzima ule. Nataka niseme kitu moja juu ya leo. Sitaingilia jinsi mimi nazoea kuingia. Nataka mara moja tuingilie swala juu. Tutapata muda ya kuomba. Merci sana tena kwa watumishi wa Mungu kunipatia mwanya hii niseme na watakatifu. Ukiona mtu anakula mtoto yake, ukiona mtu anakula mtoto yake, usizanie kama atahurumia wa kwako. Si pale mnasikia mimi nasema, lakini kama mtu yuko capable kuchinja mtoto yake anamkula. Bukikucha zamu itakuwa wa kwako. Kuna watu hawana huruma duniani, sisi tukiwahurumia wanatutesa. Kuna watu ambao hawana huruma, wewe ukiwahurumia wanakutesa. Namaliza kusema na kanisa sasa hivi, baada ya kumaliza kuzungumza na watoto wetu wadogo, nilisema na kanisa kwa kifupi, nikasema hivi: tambua nafasi yako katika ulimwengu wa kiroho. Usipojua nafasi yako mu ulimwengu wa kiroho, maisha yako yanaharibika na inakufa. Mie nilipatia batu example kidogo. Kuna commerçant mmoja aliniita akanipatia vitu fulani, akasema hivi vitu wende uvigawie watu kwa kanisa. Sasa tunamaliza mwaka na mie Bishop Wanyenga nakufuataka kwenye radio, kamata hivi vitu enda patia watu kwa kanisa, mayatima, wajane. Nilipoze tu batu kesho, juu ya nini hawakubaita mie? Juu ya nini sikusikia wanakuita weye uende kamata ile vitu kuduka? Paka mie peke nilikamata na nimevifikisha juu niko na roho nzuri. Ningetaka kubikula ningebikula. Nani mwangejua? Mie tu ndio walipitia mikono. Ningekula mie wote hamngejua. Place ya mtu inaweza mupa baraka, inaweza kumnyang'anya baraka. Bali niita mie parce que mie njo mchungaji wa kanisa. Habataita wewe, hawakujui. Place yangu njo ilituma bananiita. Ndaigusia hapa mwisho. Il faut kila mtu hapa ajue na nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Ile nafasi njo inatumaka mtu anasema na banamusikia. Na kuko mwingine mwenye ataanza kulalamika du matin au soir, iko naomba, kumbi iko naomba na alishapoteza place mu monde invisible. Bon.
Maneno mengi ambayo yanakuja kichwani, lakini niwaambie tu hivi kwamba thème yangu nataka développer après-midi. Viongozi mnipermettre niseme hii somo nilijisikia ni ya maana pale. Tuseme kuhusu Dieu effacera la mémoire d'Amalek. Dieu effacera la mémoire d'Amalek. Mungu atavuta kabisa kumbukumbu ya Waamaleki. Hii neno ivale mwili, avute kabisa kumbukumbu ya magumu yenye umepitia maishani. Mungu akusahaulishe kwa jina la Yesu. Ndio maana Yusufu alipozala Manase akasema, we utaitwa Manase kwa sababu Mungu amenisahaulisha mateso ya nyumba ya baba yangu. Kuko kipindi ya kuteswa na kuko kipindi ya Mungu kumsahaulisha mtu mateso aliyoipitia. Jo, magharibi ya leo Mungu amenituma, utatoka hapa, enda na confiance ya kwamba Waamaleki utawasahau maisha. Siko nafanya recitation, nilishaanza ubiri. Siko na recite, haiko recitation, nilishaingia mu prédication. Na ninataka mujikonekte na mazabao. Tu verras combien de fois Mungu mwenye tuko tunaomba iko capable kusahaulisha. Ah, siyue muko hapa kwanza mseme amen. Eske kuko mtu hapa aseme amen? Tuna mkutano mzuri sana magharibi ya leo ambao mimi naita mkutano ya kusahau mateso. Sasa nilishaona Mungu mnaniangalia mnadhani kuna recitation. Eske munaisha ayua kama tumeanza? Unaona kitu moya mu monde invisible njo hii. Mu monde invisible kunafanyika kitu moya kenye mimi niko nakatala kisifanyike tena mu maisha yako. Mbona mniulize kama njoo cha wapi? Nibambia acho. Banaleta sanduku ya Mungu banaitia muhekalu, mu temple ya Dagoni. Si muko na zile habari? Nipe hii kiti. Sanduku ya Mungu naileta banaitia pembeni ya Dagoni. Usirate kusema amen. Mimi nataka unikapte juu utasema amen. Ukirate manake hauko. Sanduku ya Mungu pembeni ya statue ya Dagon. Hii haiko vita ya Mungu kupigania Waisraeli. Hii ni vita ya Mungu kujipigania. Kuna vita mbili mbiblia, ya Mungu kumpigania mwanadamu na ingine kujipigania utukufu yake ipate kuonekana. Nataka kuambia, Mungu alipojipigania kuona banamuweka munyumba ya Dagon, yeye mwenyewe akatosha nguvu musanduku ikamgusa Dagon. Dagoni akaanguka. Biblia yangu inasema bulipokucha wakubwa wa Wafilistini wakaleta tena Dagoni wakamremettre à sa place, bakamurudisha tena kuna nafasi yake. Kesho yake tena banakuya banakutana Dagon alianguka chini tena, balozi ya kwenu bakamurudisha nafasi.
Sasa Mungu akaona inataka kuwa mchezo ya kumwangusha na kufanya nini? Na kumrudisha. Mara ya tatu walipokuja balozi ya Musienene, walipokuja mara hiyo wakakutana, Dagon amekatika kichwa chake, wakashindwa kumrudisha. Nasema benye biko banarudisha maprobleme yako, Mungu akate bichwa yao au nom de Jésus. Mimi nasema benye biko banarudisha probleme, tulishakemea mapepo tena zinarudia, tulishatosha magonjwa tena inarudia. Benye banahusika na kuirudisha walaaniwe au nom de Jésus. Ah, mtu anipe vigelegele hapa. Nasema hapa hapa hapa, hii magharibi ya leo mimi nasema benye banarudishaka leo njo mwisho au nom de Jésus. Mara ngapi vita iko inaisha tena inaanza? Vita iko inaisha tena inaanza. Nabambia au nom de Jésus, mimi naachana na maneno ya vita, mimi nafatana na mwenye anirudishaka. Benye banahusika na kuirudisha, sifatane na mkono juu bataendelea kuishi, sifatane na mguu juu wataendelea kuishi, nafatana na kichwa. Acha kichwa ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Munisikie, batu basituchokeshe mu maombi. Nasema batu basituchokeshe, na shi tuko na besoin tukule tulale bien. Kwa nini kila siku shie njo mafungo, shie peke njo maveye, shie peke njo maseminaire, batu wache na shi tunenepe? Kamwili kapata hapa, munipatie tena jeûne ya une semaine, si munanitesa. Tangu mimi nazaliwa sianenepaka. Sianenepaka. Hapa juzi njo mimi naenda ku hospitali naona kuko nini hiyo mnataka nini? Pese hiyo, kilo hiyo nilipanda. Mara ya kwanza mimi naona mimi natoka ku 65, mimi nafika ku 75. Nikasema Mungu, sadaka ya shukrani nitaleta kanisa. Nitaleta sadaka ya shukrani. Mara hiyo na mimi naongeza 10 kilo. Kisha 70 yangu muitie tena mu jeûne irudi ku 55. Benye banarudishaka hii vita, Mungu abashughulikie kwenye biko. Mungu abashughulikie. Ninasema awashughulikie au nom de Jésus. Tunaenda mudunia yenye tutasahau mateso yetu. Mimi niko na ubiri deja. Mimi niko najisikia saa mwenyewe nilishakuwa katikati ya mahubiri. Hata hapa nikisema amen na mimi naikala mshasikia. Mshasikia. Sasa mimi nasemaka neno ya Bwana. Napendeka na watu wananiangalia na basiko banarate kusema amen. Basi tulishasoma andiko. Tunatasoma sasa. Twende Deutéronome 25. Twende Deutéronome 25. Kumbukumbu la Torati 20 na ngapi? Twende hapo tusome mbio. Tusome mbio tukomboe dakika. Nimtoshe hii hapa ilikuwa kwa ajili ya mfano. Deutéronome chapitre 25 et par la grâce de Dieu tusome verset 17. Kunaona munyumba magumu haiko na malizika, kumbi Bwana musherati. Tunatosha watu mu village, sasa tunakia bachunga Butembo, kumbi tunakia chunga balozi. Deutéronome chapitre combien nisema? Verset combien? Combien? Souviens-toi.
Sema mzee. Hakutufanyia shie, alimfanyia njo Mwenyezi Mungu. Amusikie ile verse eh? Mzee, anza tena.
Njiani wakati nilipokuwa nikitoka Misri.
Anza tena, anza tena.
Kumbuka aliyokufanyia Amaleki
Aliyokufanyia, hapana, ndio mnaelewa. Aliyokufanyia Amaleki.
Njiani wakati mlipokuwa mkitoka Misri.
Yeah.
Namna alivyokutana nawe njiani na alipiga katikati ya watu wako wale wa Misri. Namna alivyokutana nawe njiani na nilirudia nyuma. Alipiga katika watu wako wale uliowaacha nyuma.
Comment il te rencontra dans le chemin et sans aucune crainte de Dieu, tomba sur toi par derrière, sur tous ceux qui se traînaient les derniers pendant que tu étais là et épuisé toi-même. Si je alikuwa nasoma mzee. 19 sasa mzee. Lorsque l'Éternel ton Dieu
Wakati Bwana Mungu wako atakapokwisha kukupumzisha katika adui zako zote pande zote, katika nchi Bwana Mungu wako aliyokupa kuwa urithi, kwa ukurithi, utafuta ukumbusho wa Amaleki
Tu effaceras la mémoire d'Amalek de dessus le ciel.
chini ya mbingu, usisahau.
Ne l'oublie point. Hii neno yenyewe niko natafuta. Tu effaceras la mémoire de qui? D'Amalek. De dessous le cieux. Ne l'oublie point. Bwana abariki neno yake. Amen. Ona yenye tutajifunza. Premier point, qui est Amalek? Premier point, qui est Amalek? Deuxième point, quelle est la signification d'Amalek? Troisième point, stratégie de combat des Amalécites. Stratégie ya vita ya Waamaleki. Quatrième point, comment vaincre les Amalécites? Namna gani kuwashinda Waamaleki? Pointi ngapi? Ninaacha moya yenye nasemaka wakati ingine vya mrefu. Les Amalécites, les ennemis générationnels. Waamaleki, maadui wa vizazi. Turudie. Premier point, qui est Amaleki? Amaleki ni nani? Deuxième point, quelle est la signification d'Amalek? Maana yake nini Amaleki? Ya tatu, niliruka ya tatu. Mahali pa vita. Niliruka pale. Wapi kwenye banazoea kupigania vita wa Amaleki? Ya ine, strategie yao ya vita. Namna gani wanapiganaka vita? Strategie ya tano, pointi ya tano, koma shie sasa tunapaswa kumshinda Mwameleki. Na ya mwisho ambayo tutaonaka wakati mwingine, Amaleki adui wa kizazi cha kwanza, adui wa kizazi cha ngapi? Cha pili, kizazi cha ngapi? Cha tatu, na kizazi cha ngapi? Cha nne. Mkamate hii mabiti yenu tatu. Mwitie hapa. Na mwikale pale kabisa. Pale pale. Okay. Pale tutakuwa tunaangaliana macho. Voilà. Très bien. Tuanze na premier point. Premier point. Munikumbushe premier point ni nini? Sasa mimi nianzie kwanza hiyo kidogo. Mnaona hii neno yenyewe tunasema Dieu effacera la mémoire d'Amalek. Hii ni français ya leo. Français ya leo ndio nasema effacer.
Unajua hii verbe effacer inatoka mu lugha ya Kilatini, na ndani ya hii lugha ya Kilatini ile neno effacer wala effacera inasema exfacere, exfacere. Sasa tunaposema exfacere, il faut tunajua maana yake. Ile ex ya mbele maana yake hors de, nje ya, au faire disparaître. Ex maana yake faire disparaître. Mtu mmoja nisaidie, aniambie kutomber na kufaire tomber, tafsiri utofauti iko wapi? Kutomber na kufaire tomber. Kutomber ni kuanguka na kufaire tomber ni nini? Ameona pale kama kunataka kuwa wazo ya batu mbili, mwenye ataanguka na mwenye aliangusha. Senye tunasema kwamba ku exfacere, ku exfacere, ndani ya neno exfacere haiko aseme weye Mungu ndio ataeffacer, lakini atafaire effacer. Mungu ndio mwenye atafaire effacer. Yeye ndio kuna décision ya kufanya nini? Ya kueffacer. Lakini kuko mwenye Mungu atatumia kwa kufanya nini? Kwa kueffacer. Sasa ile ya mbele, si mnasikia ex, ile facere, ndani ya facere mko mu face. Face ndio hii mbele ya. Sasa Mungu anataka sema hivi, muelewe kuko sura ya adui mwenye Mungu anataka faire effacer. Maana Muameleki haiko aseme Mungu anasema atamueffacer tu, lakini sura ya Muameleki hakuna quartier avenue mtamkutanaka. Na wakati Mungu anasema ataeffacer, haiko yeye ndio ataleta mkono yake anakia effacer le tableau, atautiliser mwenye ataeffacer. Mungu anipe neema, iwe wewe iwe mimi, tuwavute Waamaleki maishani mwetu. Kuna wakati Mungu anapenda afanye kazi, lakini anatafuta nani atakayemtumikisha. Dans le monde spirituel, musipojua quelle est votre place, na Mungu atabakia bumbuazi. Atakuwa anajiuliza, nilitaka nitende, lakini nakosa mwenye atanisaidia kutenda. Kama munasikia Dieu effacera la mémoire d'Amalek, manake Mungu iko natuchunga shibe tuko hapa. Kupitia maombi yetu, kupitia mafungo yetu, kupitia détermination, kujisimama hako, tunaweza arrêter au nom du Seigneur benye bilitakuya binabakia tena Lubero. Mungu nishamuyua mitumikio yake, hapendake ingia mshamba ye peke, anapendaka atume batu, anapenda tuma. Sasa hii senye tunasema Dieu efface, maana mbona hapa kuna ingia mtu wa tatu. Sasa tunasema Dieu effacera la mémoire d'Amalek, tulitaka ona kwamba ni Mungu na Waamaleki, lakini katikati ya Mungu na Waamaleki kuko mtu mmoja mwenye sherti yaonekana juu kumupitia yeye njo balozi bote bafamie yake batashindwa, habatafanya tena kazi. Hatuwezi kumwachia Mungu kuya kufukuza balozi. Mungu alitupa mamlaka ya kufunyanga nyoka na nge. Shie njo Mungu atatumikisha kwa kuleta solution ya nchi ya Kongo. Munisikie, mie nilishaelewa niko wa maana, na wewe leo uko mtu wa maana. Wewe uko mtu mwenye banaitaka une personne solution. Wewe uko mtu wa kuleta suluhisho. Kama mnasikia Baamaleki banakuya, acha Gabrieli abakie mbinguni, wewe enda mkazi.
Amunisikie mbio. Hii haiko ulimwengu ya kuita Mikaeli. Malaika wa Bwana, malaika wa vita. Acha kwa ile religion. Hapa hakuna malaika wa vita. Wewe njoo utaingia mshamba ya vita. Wewe njoo Mungu alichagula. Maliza vita au nom de Jésus. Malaika wa vita akifa nini hapa? Na sisi peke tunaweza vyote. Akifa nini? Tubaache babakie mbinguni. Shie tuko hapa. Sema sawa Isaya aseme Bwana mimi niko hapa unitume. Congo démocratique iko na besoin ya batu benye batasimama banaingia mkasi. Kie Ameleki. Munyumba hivi mlizaliwa watoto wawili. Wakakulia wote me mdogo alikuwa mjanja sana kuliko mkubwa. Baba yao anaitwa Isaka. Isaka akazaa Esau, akazaa na Yakobo. Msiku mnazaliwa kuzaliwa wa kwanza jobo kwa héritier. Hata na wa mwisho anaweza geuka tu héritier. Héritage inapewa mtu mwenye amekomaa na iko na akili. Ukikuwa wa kwanza na uko mwenda wazimu hawatakupa héritage. Niko nasikia sabinya Mungu mnanisikia basi. Eske Mungu mnanisikia? Kuko watu wenye banagombania ka première place, ku première place hakuna grâce. Ku première place hakukwake grâce. Furahia kukuwa wa pili au wa tatu. Batu benye banagombaniaka kukuwa ba kwanza banajikwala busiku na mchana. Ndio maana mimi hata nilizaliwaka watano mwetu, mimi nafurahia cinquième place. Leo mtu banazaka nione iko sasa mimi ndio premier né na mimi ndio cinquième. Ule wa kwanza mwetu alikiaga kutana mapepo yote ya kwetu ningali na nguvu. Yeye alizaliwa na mizimu yote ya familia, hakuna mwenye alishika igonga gonga. Lakini mie nilikiazaliwa na tulisha zizoofisha hazinitese kwa sababu mie nilikuya ku cinquième position na zilisha kuwa affaibli. Ule wa kwanza mwetu mulevi wa kupindukia. Kosa haiko yake, yake wa kwanza na vita ingali nguvu. Sasa mimi nilikiaka okoka na wayulu yangu alishaokoka na wayulu yake ule naye alishaokoka. Maana mwetu tuko trois pasteurs. Mwenye mimi nafuata kumgongo ni pasteur na mwenye ule naye anafuata kumgongo naye ni nani? Ni pasteur. Sasa mnaonaje mimi nikuye nyuma ya mapasteri wawili? Kuko pepo yenyewe itanisumbua. Sunaona kama ndazaliwa na mapasteri wa mbele yangu basha sigonga gonga. Sasa ule mwenye alizaliwa wa kwanza mwetu alizaliwaka na baba yangu angali mwanadini na mama angali mwanadini. Amuone kama alikuwa exposé. Ule grand frère alikuwa exposé. Mama mwanadini, mwimbaji lakini hayaokoka. Baba alikuwa mzee wa kanisa mpagani. Macho yangu hii nilikuwa naona kisa nafungia mama msalo, mama akiko nalia msalo, hata lala mshambre ya mzee wa kanisa. Babangu alikuwa kama mzee wa kanisa lakini akimpiga mama mpaka mnasikia watoto nyote wote huruma. Sasa wewe unakia najileta wewe njoo mzaliwa wa kwanza. Unaingia munyumba yenyewe hamuna maombi, ni mangumi na vipasi. Hauyaona wewe mzaliwa wa kwanza kisi unazaliwa muhori ya ng'ombe ya mapepo. Utateswa kwa sababu hakuna mwenye atakusaidia. Mais tulijaliwa neema, tulikia ku cinquième position na injili ilishaingia mwetu. Baba alishaokoka, mama alishaokoka, grand frère alishaokoka, grand frère mwingine alishaokoka. Mimi nilikuyaka iko sa mutere yenye ilishatengenezwa.
Usifurahie kukuwa wa kwanza maisha, furahia kubakia jinsi Mungu alivyokuumba. Sasa Esau akakuwa wa kwanza, Jacob akakuwa wa pili. Na Baameleki bamekuwa bajukuu ya huyu baba mwenye banaita Esau. Japo yu adui wa kwanza wa Muisraeli kutoka tu Misri kwenda Kanana, adui wa kwanza mwenye Israeli anakamata bunduki mipanga na anasema afanye vita, adui wa kwanza ni Mwameleki. Jo kwenye nilitaba peleka kule kusema Ameleki ennemi générationnel. Gisi bilianza Esau na Yakobo habaelewani, na njo vile batoto ba Esau na batoto ba Yakobo habataelewanaka milele na milele. Kuko ingine vita tuko nayo, haiko shinjo tulianza, tuliishi vita, tunariti vita yenye bazazi njo balianza. Ndio maana munaona mtu mwenye banaita Jonathan. Jonathan hakukufaka muvita yake. Jonathan alikufiaka muvita ya babake. Baba ndio iko napigana, mtoto alipofika, mtoto naye akakufa. Anakufia nini? Baba ndio alianza vita. Mimi nakata ile kamba, hautariti vita vya wazazi wako. Benye balianza kule na bimalizikie kule kwa jina la Yesu. Maisha yao ni yao na yako ni yako. Bado balisikia mimi nasema kwa jina la Yesu mkanisa wa nasema. Mama mwana anatoka hospitali anataka bebe. Mama mwingine anataka kwa mamake. Mimi pale niko nataka pita. Mwingine ndio kala kwa biro yangu pale. Nasikia huyu mama anaambia mwenzake. Sasa Mungu wewe za katoto kamzuri kanafanana sokolo yake. Sasa nilikuwa napenda kwa jina la Yesu. Na niko na yeye. Habakuwa mimi nasema kwa jina la Yesu juu ya nani? Mimi nakwambia mtoto wa kufanana baba batakukamataka munjia wanazania ni baba, kumbe ni mtoto. Hamsikii? Mtoto wa kufanana baba utakufaka kudeni ya baba. Batakuwa biko natafuta baba balimkosa. Telema banakuona mbalabala unamfanana batakurécupérer. Muulimwengu wa kiroho mimi nakatalaka mtu kufanana mwingine. Mukimwili tufananane, lakini mukiroho sita kufananaka. Sipendi nimfanane hata babangu. Sipendi, nakatala, nakatala. Ingelikuwa na mzimu yake iko nanisikia, mimi naikatala. Kama ile mzimu iko nanisikia, juu babangu ashakufa, mimi naambia na ile mzimu, munitafute hamutanionaka na sita bafananaka. Musiko munanitafuta mu monde invisible, munakosa jina yangu, munanipatia kusura, asa anafanana Paul Magala na katala. Mukimwili na mfanana, lakini mukiroho maisha yake ni yake na yangu ni yangu. Kama hii mizimu inasikia kama hapa mimi najua mimi naikosea adabu. Ona Waisraeli wanataka pigana vita yenyewe haiko hapo ndio balianza, ilianza zamani. Ni vita ya vizazi. Ni petit-fils d'Esaü. Genèse chapitre 36 verset 12 inaonyesha vile. Quelle est la signification d'Amalek? La signification d'Amalek. Ndaipita hapo lakini ndairudilia. Amaleki maana yake un peuple, wala peuple qui vit dans la vallée. Ndairudilia, ni ya maana sana. Amaleki maana yake watu wanaoishi bondeni. Iko na tafsiri yake ya maana. Watu wanaoishi wapi? Bonde. Sasa muone watoto ya mwana mahali pa vita.
Bakianza piganisha, muone kwenye Waisraeli Waamaleki wanapenda piganisha. Ona Waisraeli walishavuka bahari ya Shamu, wanamaliza imba nyimbo za sifa, wanakutanana na kiu, Bwana anawapigania, machungu yanageuka damu. Mbele kidogo wanasikia njala, Mungu anawapatia chakula. Wanasikia hamu ya nyama, Bwana anawapatia. Wanaendelea mbele kidogo kule, banafika fasi moja kule banaita Refidimu. Refidimu maana yake nini? Refidimu maana yake repos. Refidimu maana yake pumziko. Baimbaji, mko mnanisikia? Nawaambia na msisahau. Baimbaji, mimi nasema Refidimu maana yake nini? Napendaka niko na ubiri na baimbaji niko nanisikia juu mwenye na karama ya kutunga nyimbo atatunga nyimbo kulingana na vile alisikia. Nasema Refidimu maana yake repos. Muangalie kitu ya ile niliwaambia, stratégie ya combat ya Waamaleki. Muameleki hatokeake mutu kama hayakukuta huko mrepos. Ameleki akisha, niwaambie kitu moja bababa, unajua ni à quel moment héros anakufaka? Héros anakufaka après le combat. Shujaa hakufi yake muvita. Shujaa anakufaka nyuma ya nini? Ya vita. Pale kwenye anasema vita imemalizika, acha niikale na pumuzika. Pale kwenye unapumuzika, Ameleki anakuja. Mulishakasoma Amos chapitre 5 verset 19. Aseme baba mumoja alikimbia, alikuwa anatoka quelque part, akakutanana na simba. Alikimbia, siyaona mwanadamu kukimbia kushindia simba. Biblia inatuambia akashinda simba mbio. Kule kwenye anashinda simba mbio, anaenda kutanana na dubu. Dubu. Baba wa bato alikuwa ngali na energie, anakimbia, dubu ilimtafuta ule baba ikamkosa. Alikuwa terrible, alikuwa shujaa huyu baba, alishinda na dubu. Akaenda mwake, anakutana mlango inafunguliwa, anafungula mlango na anaifunga, akiingia msala. Asante Mungu, mimi napona. Asante Baba. Si anafika Refidimu. Unajua ni wakati gani Ameleki anagombanishaka mtu? Ni wakati yenyewe unaingia mrepo, si ni kweli eh? Unasema mimi nafika Refidimu, anakamata mkono, anaitia kwa ukuta ya nyumba yake, anapumzika. Kumbe nyoka ilikuwa mwake. Alishashinda simba, anashinda dubu, lakini wakati ya repos nyoka ikamuluma na akakufia mwake. Ah, pasteur maraba ni baba mnaniambia kabla mingi sasa mnataka kuniona kwa bureau. Ase papa nishaomba yote. Mshaomba, nyinyi mshaomba yote. Ase papa siyue tena ndaomba nini juu nilishakaomba. Kukuya muibada batu wanajipatia marepos, jeûne anajirepose, prière anajirepose, séminaire iko murepos. Make mutu ye peke anajipatia repos mu monde spirituel. Na munayua wa Ameleki wakiona unasimama banafanyaka saa benye habiko. Ukishaingia mu pause spirituelle unajipumuzisha na kuambia ni hapo sasa utaona sura ya Muameleki. Muameleki anayuaka akikuta mtu mupriere hata kuweza. Anajuaka akikukuta unasimama muimani, uko katika mapambazuko, nuru ya Bwana imekuangazia. Ameleki.
Yaku yake anaogopa atakutana ungali na energie. Anakuchunga sasa. Aseme mimi napumzika. Mtajua Mwamaleki ni nani. Mnajua Esau alikuwa anasema hivi, aseme naweka kasirani ndani ya moyo wangu, nachunga siku baba atakufa nitamuua Jacob. Esau ni rancunier, haiko mtu tu wa colère, lakini ni rancunier, iko capable kuchunga kasirani 10 ans, iko nachunga tu siku baba atakufa. Batoto ya Mungu, acha kitu mwana nikuya akilini, nabambia hivi, bababa ya imani msiko mnafanya nao muza wakati bangali bazima, hamuyuwake kazi yenye biko nayo, banaepusha kitu mingi mu maisha yako, we hauna habari. Kumbe kuishi kwa Isaka na ile buzee na hana macho haonake tena, kumbe yeye ndio alikuwa anaepusha mauti mu maisha ya Jacob. Asa Jacob hayuwe, anazani ni kwa sababu ya jambo lingine, kumbe Isaka kuna baba tu ni mlemavu, hana macho, hakusomaka. Presence yake mulupango inatumaka maprobleme azilamuke mjamaa. Lakini akikufa tu unaona na baba mudogo banajitokeza, bashangazi banajitokeza. Aba batu aba ni ba maana, wakati mungali munabaona mubaombe baishi siku mingi. Kumbe mwalituma Yakobo asikufe ni Isaka. Isaka, muniangalie, muniangalie. Eske mungali munaniangalia? Nilibambia hivi, dimanche njo ya mwisho ya 2025. Hakutakuwa ingine dimanche nyingi hapana. Njo ya mwisho ya 2025. Mimi namaliza ambia kanisa sasa hivi. Mi baba yenu 365 jours yote inaisha. Niko na bombe, niko na bahubiri. Nachunga mwende mvile mumuzie makoti. Enda kusoko uza mbuzi. Uko na franka tia mwanvelope na mie mupende na musipende, mwisho ya mwaka ndakula. Mimi najisemeaka, si mlisema mimi ndio wa kwanza kusema. Sikufi yake kukinywa, mie yangu mimi nasemaka. Aba baba aba banakufa na njala jwa abasemake. Banaangalia aba Kristu hivi. Mie omo nichukie na nishasema. Mie nasemaka. Dimanche niliwaambia ndabagabulia maenvelope. Mutazileta le 4. Mwenye analeta kidogo $50 ndio iko ndani. Si mimi niliwaambia, mnadhani niko nabadanganya kweli? Mtu akishakuwa pastor anakuwa na huruma huruma. Ndio maana ba pastor ba mingi banalumia, banakuwa wanakufia roho ba Kristo. Mie siwezi kufia roho. Avancer c'est mourir, reculer c'est mourir. Vaut mieux avancer et mourir. Siwezi kufa na niko na reculer. Vaut mieux avancer et mourir. Niye naita na benye biko masereka nilibaita na bambia mwake naisha muniletee. Nikikula na shiba ni baraka yenye benye mlinipatia. Sasa bapasteri ba mingi kuliko baseme vya hivi bo peke mkanisa banaitaka mugeni mwatakia basemea. Mie sina bezo ya mugeni juu mi peke na mie na mugeni bote biko mkinywa wangu. Mie nasema vyote. Sina hata muda ya kuita mugeni akinisemea vya hivi. Mi peke nakamata verset biblique na bapatia ma verset. Na baonesha niko na haki. Hamutayua valeur yangu juu ningali. Sami Mumbesa alikufa hapa, pengine mpaka leo balishaka hama mji. Batu balilia lia hapa, niko nabambia acha kulia we mchimbi. Mtu alishakufa ndio natajililisha. Wakati alikuwa huko unashindwa kumpatia nguo ya kuvala. Mi yangu najisemeaka. Naambia we na we na we na we pale mtaeneza 150 tunaenda mgaleri mnanizia.
Koti. Mnasikia? Ndio baba. We na we na we na we na we mtauza mbuzi. Le premier na kula. Mnasikia? Ndio baba. We na we na we mtauza kiato daivala. Mnasikia? Ndio papa. Ba mama, we na we na we mtauza 50 kilo ya mchele. Mnasikia? Ndio papa. Inanilomba mgeni kusudi niseme vile. Nani njo baba ya watoto? Si mimi njo pastori wao. Bitakuya, mie bitakuya. Bitakuya mie naambililiaka batu. Mungu alinituma juu ya batu. Na bale batu sherti bayue place yangu mu monde spirituel. Niko na hubiri hubiri nichoke, niko nafunga juu yako. Uko na $50 unanima juu ya nini? Utanipa. Bote walikuwa nasema tu ndio papa. Mimi nachunga kesho, kesho yake, kesho kutwa. Mungu anapenda kula nyama apie le premier kwangu. Mkuye. Unaona hawa wote? Papa niombee, papa niombee, kipaji changu kiendelee, papa nifungulie milango na mie bayo huduma yangu ya uimbaji. Après 365 jours, pasteur wako unashindwa kumbebea hata $20. Kisha unasema akufungulie mulango. Milango tunabafunguliaka. Si ni shumi na yua wakati utabarikiwa na mimi utaniletea. Munapenda mi pasteur nikuwe na ujumbe ya kumanipule akili ya watu juu ya umaskini. Siko manipulateur. Napendaga nikihubiri injili, ukibarikiwa naleta. Haiko mimi kunaonesha ukileta 20 utapata 50. Ukipata 50, ukileta 50 utapata 200. Ile ni manipulation. Ile ni manipulation na nikubaiba. Sasa ukitoa telefone Mungu atakupa mbili ya wapi? Omwe mie mwenye mimi najiambililiaka batu banaleta na sikuba manipule. Marshe jo ya mwisho mumabisomo je wala mahali hapo kwenye mnaona mutafute maenvelope. Na nilibambia ukiweka mo $10 unamdharau pastor wako. Wewe ndio utazani unafanya kitu, lakini nakwambia par rapport na sacrifice ya ule pasteur $10 haufanyi kitu. Watu ya Mungu mniache mimi niko nabambia ukweli juu hababambi yake hayo. $10 unapatia pastor yuko nalala chini, yuko na kuombea. Unaleta $10. Kisha unasema Mungu akatalake. Soma Malaki, kuna sadaka Mungu alikuwa anafukuza. Toka na sadaka zenu. Kwa nini Mungu wetu yetu namfaa wa mweshere hivi? Ba pastor amubauzie makoti, amu babiato amubape, ba pastor bwa ya muchoko. Vraiment Mungu abahurumie. Mtazania mko naenda mbinguni, kumbe mko naenda mumoto juu ya buchoyo. Leta leta ima 1000 francs mnatupa tupa mkitunga tena ima 1000 francs yenye mshakunja kunja yenye saba naifungula tena inakatika make hakuna hata valeur ya offrande. Sina mzungu eh? Lakini utafika uone kanisa mimi niko najenga. Sina mzungu. Lakini mtasikia instrument yenye niko naweka mkanisa. Zenye niliambia bato instrument yenye tutaweka. Tutatuma mtu mwa Bulaya. Instrument zenye batatuletea. Na bambia. Mtaona. Ni mi wa kwenu sikufi yake kukinywa. Butembo mtasikia instrument yenye ndaweka mkanisa. Mie mwenyewe ni baimbaji. Unafika kwa El Shaddai, unapika solo, solo inajipiga yo peki. Shu niliambia watu sitakuwa naomba munabarikiwa kisha munapotea na mafranga zenu. Ziru muzilete hapa. Tumuuzie Mungu mainstrument. Na watu wanasema ndio papa, ulifanya vile kutuambia. Niseme pastor mzuri anasema hautakuwa na kufia mkini. Nawaambia watoto wangu sema mzee. Mzee, injili mkikuwa mnasema kwamba ni ya bure mnajitesa. Injili haikuwa ya bure.
Ingekuwa inakuwa ya bure kama Yesu angemwangaka damu. Injili ni ya masacrifice. Msitutese shi ba pasteur kwa natuambia tuko na ubiri vya bure. Juu ya nini nyinyi tukuna bapatia tu, tukuna bapatia, tukuna bapatia. Si tutaishi ae. Mimi niliregrete pourquoi Mungu aliniita mwa hii kazi yenye hautangoja mwisho wa mwezi wakupatie salaire. Sitakufa mimi nakatala. Bezetu ba député biko banapata par mois, par mois, par mois. Na shie banatuita ba ministre. Nyibe tu tunatumikia, munaweka mafranga yenu mfuko. Ampendi zitusaidie. Munataka tuishi aye sasa. Si tutaishi aye, mie mimi naikala mkanisa lundi mpaka dimanche, sitokake de 8h à 17h. Aba bezetu si bananitafuta hata na kumarenyo. Bananikosa juu niko pa. Ona wa kwanza shingia. Mtoto wa Mungu usiogope, ndakuombea. Wa pili ndakuombea. Wa tatu. Kisha mimi namwombea nitapata 5000 yake ananikwepa. Bandugu. Tuambiane kwanza kweli. Nyinyi mnadhani tutaishi? Nyinyi mnadhani tutaishi aye? Nyinyi mnalala manyumba mzuri, mnakula bien, mnatuwazia nini kubona ni? Shi tutakula. Si batoto batatutukana na hii makazi tuko amo hii. Nyi bote pale amukose mafranga. Mekusaidia batumishi basha ba loga aseme injili ni ya bure. Kwenye mimi nasomeshea batoto yangu bote université. Mnadhani ni juu ya nini? Ni juu mimi niko naambia watu. Munisaidie nisomeshe batoto. Batoto basikie regretter pourquoi balizaliwaka munyumba baba pasteur. Au moins nyie ba commerçant. Au moins nyie hii yetu hii. Mtu anaweza nichukia tu juu ya hii, lakini wewe hapata kuchukia juu unasabia franga zako. Unaona pastor, msiko mnasema sema vya mafranga kwa madhabahu, tuko na Bakristo wenyewe kuna roho ya nani ya glucose. Glucose ni weye, mie siko amo roho ya glucose. Koma tuendelee kuchunga watu wenye ni glucose du premier au 31. Habatakomalaka. Bo muniache mimi nishasema mike mwangika nene mwangika. Mwende msaidie ba pastor yenu. Kuona bangali bazima mambo mengi nazuilika mwa maisha yenu. Mungu mnazania mnaendaka safari na mnarudia ni bure. Kumbi maombi ya bapasteur. Vita ya Kongo, vita ya Kongo. Ikishaisha habatuletea hata kitu. Hapo tena juu banazikula zote. Mungu tusaidie hii mali ya Kongo adui haitoke hapo. Sana itoka hako banatuletea ngapi? Bana itoka hako banapata okazio banaikula yote. Habana sababu kama shinjo tulikuwa tunafunga. Mimi nataka maliza vya nyuma vyote ni vya teketeke. Munisikie kwanza mseme amen. Kama kwenu ni le 31, kama kwenu ni le premier, kama kwenu ni le 28. Ba pasteur ya muvile ya Butembo sasa hivi nageuka député wabo, acha niwasemeni. Banateswa nyinyi wa muyui. Ba pasteur banafanya hivi. Hana uwezo wa kujisemea kwa madhabahu mpaka apate mtu mwenye ataelewesha kanisa kwamba banangoya nabo shukurani ya mwisho ya mwaka. Na wewe ndio utafanya vipi? Mtu mwambie mwenzako aseme asante Mungu, asante Mungu, asante anatukumbusha. Sema Mungu asante anatukumbusha. Ona sasa niseme cha maana nibaingize mu maombi. Acha nikuonyeshe sasa. Strategie ya vita ya babatu. Banangoyaka wakati unaingia munini na ya pili bana atakaka par derrière. Aseme usisahau vyenye aba batu balibafanyia bakabatokea mugongo wakati ambapo ninyi mnachoka, wakati ambapo ninyi mnapumzika, bakabatokea kunini mgongo. Nilikuwa nafundisha wanafunzi ya shule ya Biblia, nikawaambia hivi, mtoto yangu pia kwanza. Nikaambia wanafunzi ya shule ya Biblia, nikawaambia hivi ya kwamba ukisoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso inasema ya kwamba vaeni kofia. Unajua kofia inafunika nini? Uso. Tieni Diri. Ndio diri cha pesa. Hii ya kukifua. Hii ya kukifua ndio wanaitaka nini? Bouclier. Ngabo. Na hii ya kumkono ile njo ngabo. Na hii sasa njo komeo ya wokovu. Komeo. Aseme na miguuni mvale nini? Viatu. Utayari. Mwangalie. Si mnaona hii silaha yote ya Muwaefeso? Kama mtu anaivala inamfunikaka njoo mbele. Mnaonaje adui akitokea nyuma? Hakuna nguvu, hakuna nguvu. Hakuna yeye anavala kumgongo. Sasa huyu baba huyu Mwameleki anajua akitokea huko hata kushinda. Anajua huku kote kuko silaha, huku kote kuko na silaha huko. Makweli, wokovu, nini? Anakuyaka nyuma, jua anajua nyuma yako. Mnajua nini maana ya kukia nyuma? Kukuya nyuma maana yake ni kukia kwa siri. Ameleki anatumikaka sana dans le secret. Unaweza lala nyumba moja na Mwameleki na hautajua kama iko ndani. Mwameleki anaweza kuwa hata na ndani ya kanisa. Mutakuwa nadhania mulozi mwaiko na baloga iko nje, kumbe mulozi iko ndani ya kanisa. So strategie yabo habapendake babatambue. Mbona mnatembea sana ndugu zangu? Habapendake babayue, banatumikaka na siri kumugongo. Ameleki wako anaweza kuwa hata rafiki mwe mnahingaka naye kwa na mvili. Bia mbele vyote anajua vitatambulikana. Mama, unajua kwamba unaweza pokea na mbanda mwako na unampigia chakula na unamtandikia, asubuhi anarudia kumbi ni mbanda, unazana ni shangazi wa watoto. Mimi nishabiona Mbutego. Unapokea mtu mwenye amejificha, amejiacha kumugongo, hapendi bamuone, lakini nataka kuambia Mungu wa mbinguni anatoshaka yote yaliyo sirini, anayaweka wazi. Nasema mlozi wa maisha yako Mungu amuweke wazi. Wakati gani? Ni wakati yenyewe unachoka. Soma Biblia, sema mlikuwa mumechoka, mnatulia, mchoko. Bandugu, tugombanishe mchoko. Shujaa na kufaka na alishamaliza vita. Sasa angalia comment shie tu vaincre les Amalécites. Namna gani shie tu bashinde wa Amaleki? Watoto ya Mungu, hii kazi niko nafanya hapa haiko kazi ya mzaha, ni kazi kubwa. Mzee, mie nakamata mazabau sawa vile niko fonctionnaire, niko engagé. Sasa mimi nafanyaka kazi, napendaka na mwenye niko naitumikia aikamate avec beaucoup de sériosité. Hii ni kazi kubwa. Ukishaona mtu anafanya kazi yenyewe ilimtoa jasho, maana yake ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu sana. Hii neno ya mwisho siwezi kuiacha, naisema tu kidogo, niko nakimbia juu nibaache mrudie kule. Mie nina hii ndio mara ya tatu nina hubiri. Kwa hii leo ibada ya watoto na hubiri, ibada ya watu leo hii tena mimi najua hapa kuhubiri. Hii jasho iko natoka ni yenyewe ilifubala tangu asubuhi na kiatoka juu sana. Sasa unapisha kuniacha dakika mbili tu nikwambie quelque chose. Sasa koma kushinda Baameleki, mtumishi wa Mungu habashindake Mwameleki na metode moya. Hawezi weza Mwameleki na metode moya. Ukitaka pigana na Mwameleki, muendee physiquement na spirituellement. Muende kimwili, muende pia na nini? Moise ndio anajua vile. Mimi naambiaka watu mkanisa, msikuwa mnaniambia niko na baombea makazi zenu na hamupendi enda msoko. Hamutakuwa mnashindia mirago, mnataka Mungu ababariki. Acha mimi nibaombee vya kiroho na nyie mwende mu magaleri. Tutumike kimwili, tutumike na kiroho, jo utaangusha Mwameleki.
Shida zingine za maisha haziwezi malizika kama haukuenda na méthode physique. Badada ya makanisa, mupige magoti, Bwana Mungu abatumie babwana, kisha mapua hauko naitengeneza. Nataka nikwambie hivi, mtu anajitengenezaka sura na huko naomba. Nyinyi mnamwamini tu Mungu, Mungu ataleta, Mungu ataleta. Banaume banaangaliaka nje, abaonake ndani, ndani ni siri za Mungu. Mungu mnajiacha acha saba shenzi bashenzi. Kisha mnataka muolewe. Musaka ya mwanamke amkosake kio. Mie akose niishafanya miezi 12 na siangalie mkio. Si wake niko yeye hapa kwenye niko. Kwanza nanitoa kunyumba sikujiangalia mkio. Niko mwanaume, mwanamke anaangaliaga kio. Acha mama yako ashazeeka, hayo tena kio ni nini? We mtoto mwanamke, tembea na estetiki. Unatembea tembea za lukibata mbalabala, Roho Mtakatifu akuletee mwanaume. Musikie, mtu wa akili anasikiliaga mfujo. Amsikie kama pale mimi napiga kelele kidogo. Lakini mtoto mwanamke mwenye na akili anasikia papa anasema twende mkiroho na twende mkimwili. Kwa naomba na huko najitengeneza. Kwa naomba na tabia uitengeneze. Nyinyi mnasania maombi ndio itatuma garson kupenda na huko na kiburi. Kuko kitu utafanya ya mwili na Mungu anakufanyia ya kiroho. Msikie. Musa anaita Joshua. Ndio Joshua. Ameleki abafanyake naye tu vita ya mpanga. Kwa msa tupange hivi. Wewe ushuki na mpanga. Organiser armée. Mie mimi napanda. Ameleki kama hauende naye na strategie ya mulima na bonde hautamwezi. Mwende mu makazi batoto ya Mungu. Shito baombea mafanyikio, lakini na muko munashinda mukazi, musikatale makazi juu ya wokovu. Franga haziku yake na maombi, franga inaheshimiaka njo kazi. Papa, mimi nataka uniombee nipate franga, unanipatia mtihani ya haitafanyika. Niambie nikuombee upate kazi, kazi itakupa pesa. Ukishaipata itanunua parcel, parcel utajenga nyumba. Juu uko na kazi yenye ilikupa pesa. Habalombake pesa, banalombaka kazi yenye itakupa pesa. Sasa kwa nini Musa apande kumlima? Mtumishi wa Bwana mzee, hii kitu ni ya maana, tuambie kanisa. Si unaona niliwaambia Ameleki. Ameleki maana yake nini? Watu wanaoishi wapi? Moize anajua strategia kwamba ukitaka angusha Ameleki usikuwe meme mesure na Mwameleki. Acha Mwameleki abaki bubonde, we panda kumulima. Au ya kuwa mrefu kwa Ameleki hautamwangusha. Hakikisha unapanda yulu ya Mwameleki. Acha Mwameleki abakie chini. Na mimi nabaambia dans le combat spirituel, kama mu monde spirituel habakukumezire batakupezire. Mulisikia vile ninasema basi? Mu monde spirituel kama habakukumezire, mimi nilisema batafanya nini? Munaona ka velo kanakuja. Huyu mtoto kuna tembeza mbaya ka pneu ka velo. Mtoto kuna kitu nikipenda mimi nitaka ka pneu. Unaona kanataka kunichafua. Mimi naweza ka pika take pasi. We, utanichafua juu ya nini? Kidogo mimi naona moto ndio inakuja sasa. Tu iko nakuya, iko naniangalia, mimi naona inakuja kwenye niko. Ndaipiga hivi.
Hayo mimi naweza fanya hivi. Mara hiyo haiko moto. Haiko moto, inageuka triporteur. Njoo ile iko nakia kwenye muko. Triporteur. Huku nyuma walishaweka hapo mamanjanja, masaki ya kuku, maposhi ya sima. Kama moto nilifanya hivi triporteur. Tuiachia njia. Sasa tuache triporteur, tuigeuze kwa voiture yenye iko naenda Kasindi. Nakwambia mie baliniambiaka pasteur akimbiake mbalabala. Balikuwa banatufundisha se pasteur hakulake mua mubalabala, hakulake muindi mubalabala, hakulake ndizi mubalabala. Na pasteur hata asikie choo ndogo hajisaidiake pembeni hapo. Pasteur mpaka ingie mlupango ya mtu aende lomba nafasi. Shiba tukatalia vile. Lakini kuko fasi kwenye sherti sheria ivunjwe. Nakwambia nikiona voiture ya kwenda Kasindi ndavunja sheria. Wataona gisi pastor Wanyenga na hizi hivi ndakimbia mubalabala. Bananuliza kuna nini? Niko naokoa maisha yangu. Munaelewa hii mfano? Kila chombo niko nanitokea niko na reagir par rapport na poids ya ile kitu. Haiko maombi njo inakemea pepo. Haiko maombi njo inafukuzaka bafumu na balozi na bachawi. Byenye binafukuzaka bale bote ni poids spirituel. Uzito yenye mtu iko nayo njo yenye inatumaga anasema au nom de Jésus, pepo inatoka. Atulalamike, lakini mu monde spirituel kama haupeze bana kujije uko léger. Uko sa karatasi yulu ya mai, hata na pepo unaiambia toka, nayo itakwambia na wewe utoke kwa jina la Yesu. Ibada yenyewe ilipita kule, tulikuwa mu mafungo ya kuomba Mungu atuongezee poids spirituel. Kwa gisi ukisema au nom de Jésus, pepo inasikia uzito mpaka inaanguka na inakimbia. Hapana mama ombi moya yenyewe unaweza au nom de Jésus, shetani anakamata ipriere na yeye. Toka kabisa, toka. Toka. Shetani anasema haiko kama ombi yake. Hakana uzito. Sasa na kuko ile yenyewe banataka mesure, banakumesure spirituellement. Hii kumesure banataka ona taille spirituelle. Kama umekomala wala haukomala. Mkristo anakomalaga namna mbili. Anaotaka anakomalaka kwa kushuka na anakomalaka kwa kupanda. Kwa kushuka uko unaingiza mizizi mdogo. Kwa kupanda uko unatafuta kumjua Mungu ni nani. Usikomale komale tu en désordre. Mtu anakomalaka na uko unaingiza mizizi mu Yesu na uko unakomala kwa kupanda yulu kujua Mungu ni nani mu maisha yako. Sasa kwa kuangusha Amaleki, il faut monter. Il faut kupanda kumulima. Kama unapanda ni ili adui yako abakie wapi? Chini. Asikuwe iko na poids 50 kilos na wewe uko na combien? 50 kilos. Nataka poser question nye bote. Munaona kati ya Daudi na Goliath, nani alikuwa na poids? Physiquement ni Goliath. Mais spirituellement munaona ikale kajiwe kenye bana abakaite pierre, banakaita kayu. Kayu njo yenye Daudi aliangusha na Goliath. Munaona ikale kakayu, sasa kaliendaka. Kaliendaka iko trop léger wala kalienda na poids. Kanaangusha mtu mwenye ukimuchanga yeye na silaha zake zote anapeze sac, anapeze 200 kilos. Kayu ikamwangusha. Nisho kulikuwa poids. Sasa kama unataka angusha Amaleki, strategie ni mbili. Amaleki wa njala banamwangushaka na maombi na kazi. Amaleki wa célibat prolongé ni maombi na kutengeneza tabia. Lakini hapa dada biko banasikia wala hapana. Tunafika Arusha, tunaingia mu nyumba ya baba mwani bishop.
Ndoluma. Sasa dada mwenyewe alinipeleka anatoka yeye iko Dar es Salaam, Juma alinikamata naye ni bishop kule, anabeba mpaka Dodoma, tukafika Dodoma, tukaingia Arusha. Sasa tumeingia nyumba ya huyu Bishop Ndoluma. Huyu dada wa bishop huyu anatosha viatu, anatia miguu mbili yulu ya meza, anafunga mikono. Sasa tuko tunasema na Bishop Ndoluma, na huyu dada anaweka miguu mbili yulu ya meza, anajiallonge. Mie sikusema kitu, hata mimi nasema mingi. Mie nakuwa na tabia ya mwanamke Msamaria. Mimi niko na tabia ya mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alitrouver Jésus. Sema niletea Bwana. Alimleta. Yesu alimwambia nini? Aseme ulikuwa na watano na wasita. Yesu akatafuta meme yote, mwanamke Msamaria angeitika. Kama mnazaniaka Yesu alikuwa anachungulia, Yesu alikuwa anachungulia. Lakini amupendaki mtu aseme kweli juu ya nini? Juu tunampenda Yesu tusiseme hata kitu vraiment. Mwanamke Msamaria akamkatalia Yesu. Iko namwambia wewe uko Myahudi, mie niko nani? Msamaria. Iko sasa mwanamke alikuwa anataka kumwambia Yesu, hata kama mimi napendaka banaume napendaka mimi sipendaki en désordre. Siko pale kwa kuitika kila. Yesu akafanya yake yote. Si mama alikiaitika na Yesu ashatoka jasho. Mimi nabauliza, situambiane ukweli. Ule mama hakuitika Yesu. Mwikala kwanza kimya kidogo. Mimi nabauliza Yesu. Ule mama kwa hiyo chumba alikuwa anamchumbia hakuitika. Siku nyinyi mtaendaka mbinguni kule, hamtamkutana. Juu ya nini? Sijui aliitika. Sasa kwa nini nampeni niitike ndio niseme kwamba aliitika? Aliitikaka Yesu akachumbia bakamuitika. Lakini tuambiane ukweli, ule mama hakuitikaka baba. Nyie bote bana baitaka banani? Si wachumba wa Yesu Kristo. Mungu anakatalia ya mwingine, nyinyi mlishaitika. Si njo kukatala bumbanda hii. Nyinyi mnaitika, ya mwingine mnakatala. Ule mama bakamchumbia. Yesu yuko nguvu wewe. Akaitika. Sasa mie hata mimi nasema nini? Kuko fasi nyingine kuna baka discipline. Ni bishop mwenye alibeba nje alinionyesha Dodoma, Dar es Salaam. Hapa nasikia kidogo. Lakini sasa huyu pastor bishop anakia ananiambia, mzee, nilikuwa nawatayarishia mkutano. Lakini kulingana na hali mimi naona huyu mama. Hakuna jinsi wewe peke unaweza kamata wiki mzima. Juu mimi naona hana discipline, hana mwongozo, hana adabu. Nikamate mtu tu juu anamuita bishop, haheshimi bibi, haheshimi watoto, aniheshimi miguu yule ya meza. Sitamupa nafasi ya kuhubiri. Baba kaka, badada, mutagondea mu mafungo. Kuko kitu ya maana mimi napendaka muongeze, ndio mafundisho nafundisha benzeni. Kuwa na adabu. Adabu inaweza tuma mtu anaolewa na haokoki. Hauokoki. Lakini tabia inakupatia Bwana mtakuoa. Sasa tunachunga ba indiscipline mu makanisa yetu. Batu benye habana adabu. Mtu iko na ubiri, iko na pita pita, iko na pita pita. Si yamaliza predication mtu ashapita hapa mara 5. Papa Wanyenga uniombee niolewe. Utaolewa hayo wewe mwenye uogope na madhabahu. Mimi natuombea watoto. Kushinda Amaleki mama.
Atoko muombaji sawa Musa, usijiamini we peke, tafuta benye utajiasosie yako. Aruni na Uri mupande nabo ku maombi kusudi mwangushe Amaleki. Muungane mkono, hakuna mtu wa experience mu maombi. Maombi yangu na yako tukiweka fasi moya njo yenye taangusha adui. Toka nyumbani kuyaomba maombi ya kuombea musalon haiko maombi. Kuya kuomba na wengine, jiasosie kubatu kusudi mfanye vya nguvu. Mzee simama. Nikuulize kidogo tu nikusaidie. Ukishindwa tunakukorije. Ukiweza tunakupigia mikono. Sawa. Na ujue mwanafunzi hakwake na jibu, mwalimu ndio na jibu. Ukiweza uko na neema. Ukishindwa c'est normal parce que mimi ndio niko na réponse. Na baposer question. Kati ya Musa mwenye ko kumulima, yuko nashusha mikono kule chini wanashindwa. Anaweka mikono kule chini wanaweza. Kati ya Musa mwenye kumulima na Yoshua mwenye na mupanga, mwenye na pigana, muniambie kati ya mulima na bonde, mulima ni Moizi, bonde ni nani? Ni Josue. Muniambie kati ya Musa na Josue, nani mwenye alileta ushindi ya Waisraeli yule ya Waamaleki? Una raisonner kidogo, mtu ajibu yake mbio. Kati ya Musa na Yoshua, nani mwenye alileta ushindi ya taifa la Israeli? Unaona ile dada? Mzee, jaribu kwanza. Jaribu. Ninakwambia na kuavertir, hautaweza. Pima tu. Pima mzee, pima, mimi namaliza niombe watoto wadogo. Wewe unadhania ni nani aliyeleta ushindi? Donc, Yoshua. Wewe unadhania kushindwa hapo? Haungeweza. Haimaanishi kwamba hauna akili. Ni juu wewe hauna jibu, mimi ndio na jibu. Mtu anaweza kuwa na akili na atashindwa tu. Ulijaribu tena mzuri sana. Me niko nachunga mie mwenye niko najibu, mimi ndio napatia. Nani mwingine watajibu? Nani mwingine watajibu? Mzee wangu asante sana. Kijana, jaribu kwanza. Na mpanga. Ni mnaona hai. Anaweza? Ndipo nikipenda mimi nasema hakuwezi. Kwa nyinyi mnasema naweza na hamu mnafundisha. Mimi nawashangaa sana hapa mwa kusanyiko, koma mlisha niingia mkichwa mnapata jibu na haiko nyewe balimu. Un mauvais professeur nikipenda tu mimi nasema kwamba haukuweza, mimi nakugazeti. Binakuwa hata ku university. Lakini yenye mzuri sema haushindwe kwa sababu unapaswa kukupatia 5 sur 10. Sasa kusudi ekipe yenu ipate nguvu, kijana naye anaongeza. Wewe ulisema Yoshua, sina anaongeza tena Moizi. Maana nikikamata huyu mtoto mimi namuongeza kuweye, mnaleta jibu. Nikisema kwamba association ya bale batu bawili ndio yenye ilileta victoire. Hakuna kujitapa. Hata mie mwenye niko hapa, haiko mie ndio mimi nafanya huduma ya leo, hata mwenye aliongoza tunatumika pamoja naye. Hakutakuwaka mtu mwenye ataanza kitu akimalize kama hawakumsaidia.
Na Mungu wa mbinguni, mimi nabaambia, na Mungu wa mbinguni hawezi piganisha Baameleki kama Musa na Yoshua haliko. Mungu naye iko na besoin yetu kusudi Ameleki aanguke. Mungu anaitaka mtu mwenye atafanya ile kazi. C'est tout disponible parce que Mungu wa mbinguni ate iko na nguvu, hawezi enda kemea pepo kama hakunituma mimi. Jo batoto ya mapambazuko, batu benye balishapata nuru, njo kitu mimi nabaambia, mupande kumulima, lakini msijiamini sana kuliko wengine. Mungu wa kweli hakuwake tu kwa ACUP. Mungu wa kweli pia na iko kwa El Shaddai. Wa kweli Shaddai anaweza kia ubiri hapa na munabarikiwa. Msikuwe miongoni mwa watu wa kusema seme kwetu tu ndio kuko Mungu, shie tu tuko na meza ya Bwana, shie tu ndio tuko na ubatizo. Bongo yenu. Nasema tukijiunga pamoja, unité yetu ndio itabomola mapepo, ndio yenye itageuza nchi ya Kongo, ndio yenye itasaidia baimbaji. Hakuna melodi bila kuunganisha mavoix. La musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Hata na mwenye iko naimba game ni musique. Il faut tu kumcorriger, anakuwa mwimbaji wa maana. Mimi nishakuwa president wa chorale. Najua mafiere yenu. Wewe ndio utatuma nyimbo dimanche asubuhi, nasema nagonjwa kichwa sitafika. President anaanza kusema aite Gabrieli aimbishe ile nyimbo, anashindwa. Kama Mungu alikuita, tumikisha zawadi yako kwa kuiunganisha na watu wengine. Na Bwana abariki neno yake. Amen. Batoto bote bebiko humo basimame ni baombe. Batoto